Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina wa usalli wa usallim ala rasulihil karim. Naam, wapenzi watazamaji, leo tutaendelea kuangalia na kulizungumzia hili swala la Shekhe Walidi Alhadi Omar. Ndugu zangu, mimi katika kusikiliza kwangu majadiliano yaliyofanywa na Diva na huyu dada anayedai ni mzazi mwenzie na Shekhe Walidi, nimemsikia huyu dada yeye mwenyewe anakana kuolewa na Shekhe Walidi. Anasema Shekhe Walidi alikuwa hajamuoa. Sasa kwanza hili linathibitisha kwamba yule mtoto hana nasaba na Shekhe Walidi. Kama yeye dada mwenyewe anasema Shekhe alikuwa hajamuoa, ina maana huyu mtoto hana nasaba na Shekhe Walidi, kwa sababu katika Uislamu mtoto hapati nasaba isipokuwa kwa njia ya ndoa peke yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alwaladu lilfirashi walilahiri lhajar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto ni wa ndoa, ama yule mtoto wa uzinifu hana haki. Yani mtoto wa uzinifu hana haki kwa baba, kwa maana ya mtoto ambaye amepatikana kwa njia ya uzinifu, baba huwezi ukamwozesha yule mtoto, manake yule mtoto anakuwa ni mtoto wa mama. Sasa ikiwa huyu dada anadai kwamba hakuolewa, anakana kuolewa na Shekhe Walidi, hili linathibitisha kwamba yule mtoto hana nasaba na Shekhe Walidi, kwa sababu katika Uislamu mtoto hapati nasaba isipokuwa kwa njia ya ndoa peke yake. Tena azaliwe wakati wa ndoa, yule mtoto azaliwe wakati wa ndoa. Kwa hiyo yule dada kudai kuwa hajaolewa na Shekhe Walidi, ina maana kesi imeisha hapo, kesi imeisha. Isipokuwa sasa, kwa maoni yangu, dada alichokusudia mpaka amekuja katika mitandao ni kumtuhumu shekhe, tumuone kwamba shekhe ni mzinifu, na yani kikubwa alikusudia hivyo kwamba watu waone Alhadi ni mzinifu, Alhadi kadha, Alhadi ana makosa. Lakini kosa la uzinifu katika sheria ya Uislamu halithibiti isipokuwa kwa njia mbili. Kosa la uzinifu katika sheria ya Uislamu halithibiti isipokuwa kwa njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza ni njia ya mashahidi wanne. Njia ya kwanza ni njia ya mashahidi wanne. Tena hawa mashahidi wanne wawe waumini wa kweli na wawe Waislamu, tena walione, sio kuona wanatoka chumbani. Yani kwa mfano wewe ukamwona mwanaume fulani na mwanamke fulani wanatoka chumbani ukaanza kusema wamezini wale, wamezini wale. Unatakiwa ulione lile tukio linafanyika pale, yani wale mashahidi waone, na wale mashahidi wawe ni Waislamu na wawe waumini, washuhudie wakati kile kisu kinavyoingia katika ala. Huo ndio ushahidi nambari moja ambao unatumika kuthibitisha kwamba fulani ni mzinifu. Lakini njia ya pili ni kukiri kosa. Yani kwa maana hao watu kama hawajapatikana hao mashahidi, inatakiwa huyu ambaye ametuhumiwa anatakiwa kukiri nini? Kukiri kosa. Na tukiangalia Shekhe Walidi hajakiri kosa, hatujaona video yoyote Shekhe Walidi amekiri kosa. Kwa hiyo ukimtuhumu uzinifu Shekhe Walidi, unaingia katika madhambi ya kuangamiza, yale madhambi aina saba, yale madhambi aina saba ambayo ni pamoja na kuwasingizia waumini wa kweli zinaa, kwa sababu ukisoma katika sura ya Suratu Nur aya nambari 4 mpaka aya nambari 5, Allah anasema ushahidi wa kwamba kusema kwamba watu fulani amefanya zinaa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya nambari sura ya 24 aya nambari 4 mpaka nambari 5, Allah anasema wanatakiwa wale wanaosema hivyo walete mashahidi wanne.
Na wale mashahidi wawe waumini Waislamu wameshuhudia. Sasa tukiangalia hizi njia mbili zote, za kuthibitisha kwamba Walidi kwa sababu lengo hapa inaonekana dada ni kutaka kumtia shekhe kwamba tumuone ni mzinifu, na ndio maana mpaka amekataa na akasema kwamba shekhe hakumuoa. Sasa kama shekhe hakumuoa, si ndio kesi imeisha? Ina maana huyo si mtoto wa Walidi. Hilo kosa la zinaa kama ni kweli amefanya ni jengine, hilo kama kweli amefanya hilo ni kosa jingine. Lakini huyu mtoto huwezi wewe ukaja ukasema eti nadai haki ya mtoto, Walidi hataki kumhudumia mtoto. Mtoto huyo ni wa kwako wewe, si unasema Walidi hajakuoa? Sasa kama hajakuoa anakuwaje baba wako? Kuna mtoto ambaye yani na wewe ni Muislam na hadithi ni hii hapa, iko wazi. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim, imesimuliwa na Abu Huraira kwamba mtoto ni wa ndoa, asiyekuwa wa ndoa huyo si mtoto wa baba, huyo ni mtoto wa mama. Na dada anadai kwamba Walidi manake hakufunga ndoa na Walidi. Sasa anakuja kutuambia sisi kwamba Walidi hataki kumhudumia mtoto, ni wa kwake huyo. Kwa hiyo ukikaa ukachunguza, iwe amefanya hajafanya, lakini pia dada ana lengo la kutaka kumchafua Walidi. Haya yalikuwa ni mambo ya kustiriana, iwe amefanya hajafanya. Alafu mbona wakati wanafanya wanatongozana mpaka wanaenda wanazini mpaka anabeba mimba, mbona hakuja kwenye mitandao kusema kwamba jamani, nimetongozwa na Walidi na Walidi ni shekhe anataka akafanye zina? Mbona hakuja kusema? Yani shida ndo wanakuja kutuletea sisi, kutaka kutuumiza vichwa na tuone kwamba mashekhe hawana maana, mashekhe ni wazinifu. Mashekhe awe mzinifu asiwe mzinifu, huyo mtoto dada ni wa kwako, kama unanisikia. Sio kama umetumwa kutoka kwenu huko sijui nchi gani sijui nchi gani uje utuchafulie mashekhe zetu. Hatutaki. Hakuna shekhe awe wa Tanzania awe wa kwenu asiyekuwa na kosa. Makosa yanatofautiana tu, lakini kila mtu anakosea. Kullu bani adam khata'u. Nani asiyekosea katika binadamu? Asiyekosea. Kwanza wewe mwenyewe mpaka kitendo cha kukubali kufanya zinaa, kama ndo kweli mlifanya, si wewe mwenyewe mzinifu? Wewe unafikiri hapo unamchafua Walidi peke yake? Maana yake na wewe mwenyewe ni mzinifu. Hiyo ndio maana yake. Kama kweli hicho kitendo kilifanyika, maana yake wewe dada na wewe mwenyewe ni mzinifu. Na maneno yako maana yake yanamaanisha kwamba Sheikh Walidi amefanya zinaa na mashahidi huna. Sheikh mwenyewe hajatoa hajakiri, na wewe mwenyewe, kwa sababu utaratibu yani kumtuhumu, yani ili ithibiti kwamba mtu amefanya zinaa katika Uislamu lazima wapatikane mashahidi wanne. Mashahidi hao wawe Waislamu, wawe waumini na wawe wameona wakati tendo linafanyika. Maanake ikiwa hivyo na kama tutachekea haya mambo, basi itakuwa kila msichana anakurupuka huko, mimi nimezini na mtu fulani na watu wanakubali, itakuwa sasa ni kazi kupakaziana zinaa. Kwa hiyo tunataka mashahidi. Kama dada mashahidi huna, kama mashahidi huna walioshuhudia, usije ukataka kutuumiza sisi vichwa. Huduma peleka huko, mpelekee babako, atamhudumia. Wewe si ulikubali kufanya zinaa? Kama mlifanya kweli, mbona wakati mnafanya zinaa mnatongozana hamjakuja kutuambia? Wewe kama umetumwa, huyu dada jamani, tuwe naye makini. Mimi nina mashaka katumwa. Simtetei Walidi kwamba hana makosa, hata mimi mwenyewe nina ya kwangu. Mashehe wote mpaka mufti wa Tanzania ana makosa yake, mufti wa Zanzibar ana makosa yake, mashehe wa mikoa wote wana makosa, wa wilaya, mashehe wa kata, mpaka maimamu misikitini, mpaka mapadiri pia wana makosa. Hakuna asiyekuwa na kosa. Lakini mbona hatuyaoni kwenye mitandao kutangazwa? Mbona hatuoni kwenye mitandao kutangazwa? Sasa iwe kazi ni kufichuliana aibu zetu. Atasalimika mtu? Atasalimika mtu? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ninachowahusia, huyu dada tusimfatishe. Shekhe awe amefanya hajafanya, huyu tusimsikilize. Katumwa kuja kumchafua shekhe, na alichokitaka mimi nafikiri kashakipata. Sasa nafikiri kilichobaki, kama hajafunga vilago afunge vilago arudi kwao, manake huku watu wamechukia, watu wamechukia. Tena sisemi hivi kwamba ninawajua, hata kwenye mitandao tunawaona. Asithubutu huyu dada kutembea ovyo, yani ikiwezekana arudi kwao, takuja akamate watu wamfinye, kwa sababu watu wamechukia sana, watu wamechukia sana. Nyinyi mmetongozana huko kimya kimya, Mmefanya zinaa kimya kimya, eti mtoto ndo unakuja kutuambia hataki kumhudumia mtoto, hataki kumhudumia mtoto. Mbona mimba hujatuambia kama alikuwa anaihudumia au haihudumii? Kutaka kufanya mashehe waonekane wazinifu, kutaka kuonekana mashehe hawana maana. Sasa haya mambo tukiyachekea leo kwa Walidi, kesho itakuja kwa Shekhe Rusaganya, kesho kutwa itakuja sijui kwa Shekhe Mziwanda, litakuja sijui kwa shekhe nani, kwa shekhe nani. Tutakuwa hatusalimiki tukiwachekea watu kama hawa, hakuna atakayebaki salama. Asa kama ni kweli, msitake kutuambia sijui kuna DNA, DNA ndo shahidi katika Uislamu. Uislamu hauangalii ushahidi wa DNA. Uislamu ili mtoto ajulikane ni wa mtu fulani ni kwa njia ya ndoa tu, sio kwa njia ya DNA. Kwani DNA watu si wanaweza wakadanganya huko, lakini ndoa kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwaladu lilfirashi, mtoto ni wa ndoa. Mwanamke akiolewa akizaliwa mtoto, hata kama huyu mwanamke amezini huko, mtoto anahesabika ni wa huyu mwanaume, lakini sio wewe hamjafunga ndoa na wewe mwenyewe unasema hamjafunga ndoa alafu unakuja kutusumbua hapa. Hatutaki.